Mwana Has_Billion ukisikia ni makubwa, yani watu wanafanya vitu kwa ukubwa, of course bila kuweka maswala like nampenda ama simpendi, we have to appreciate. Haijalishi uko timu gani, lakini kikubwa kikubarike. Kwa mara ya kwanza Tanzania inampata msanii ambaye ameamua kupremiere kazi zake in a cinematic way. Kama unaifahamu Foa First of All EP, ambao kwa mara ya kwanza tunaipata EP pia yenye nyimbo ndefu nyingi kwa mara ya kwanza kutoka kwa mwanamuziki DiamondPlatnumz wa kiwanda cha WCB Recording Label, ametangaza rasmi ya kwamba tarehe 23 March, tarehe 23 March itakuwa ni siku ya Ijumatano, wataenda kupremiere kwa mara ya kwanza nyimbo zote za Foa ambazo unazifahamu zote, video zote ziko tayari na wataenda kuzipremiere pale Mlimani City, sehemu inayofahamika kama Cinematics. Kwa hiyo itakuwa ni sehemu ambapo watakuwa na share. By the way ni Cinemax ya CRNEMAX, Cinemax, na itakuwa ni sehemu ambapo watakuwa wanazionyesha nyimbo hizo kwa mara ya kwanza. Itakuwa ni historia kwa sababu kwa Tanzania hatukuwahi kufanikiwa kuweza kupata mtu ambaye aliwahi kufanya kitu kama hiki, lakini pia hatukuwahi kuona video zikiwa premiered in this way. Nadhani kila kitu kama alivyozungumza yeye kwamba kitakuwa ni tofauti, basi kitakuwa ni tofauti kama ambavyo tunaona. Yangu kazi ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update, na najua fika Mwana Has_Billion umeshakuwa sehemu ya sisi na unazipokea pia update hizi. Sijajua kutokea wapi, lakini mimi naomba nikuache na hii kutokea Dar es Salaam na ni exclusive.
Steve Nyerere ni miongoni mwa watu ambao siku ya Jumatano alitangazwa kuwa msemaji wa wasanii.
Nywele. Oh my God. Oh.
Jana kwenye comment yako Instagram ukaandika hatimaye haki itapatikana, lakini pia Steve akaja akacomment nakupenda sana.
Yep.
Speaking of haki itapatikana, unahisi uongozi uliopita wa wasanii ulikuwa upati haki, na upo kwenye chama gani cha wasanii ambacho unatambulika?
Chama gani? Chama changu. BASATA ndo nikojisajili. Hivyo vyama vingine I think it's very personal when you want it. I don't know kama ni lazima. Na ingekuwa lazima tungeikuta kwenye msanii. Kuna vitu havijui. Msanii ni kipaji, sio shule. So kama nimejifunza hivyo vingine mkivionavyo inabidi you have to alert me yo. Kupita hapo BASATA kuna hapa kuna chama cha tasnia cha filamu au cha muziki au nini, inabidi ujiunge. I don't know any chama bro. Yaani niko very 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 new hapa. Yenyewe najionea hadi aibu. Kwani kuna chama?
Kuna chama cha wasanii wa Bongo Flava, kuna chama cha wasanii wa muziki wa dance, kuna chama cha wasanii wa muziki wa taarab, ila wewe utakiwa uwe kwenye chama cha wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye kiongozi wenu pia katibu ni PQ.
Alikuwa au bado?
Ndio sasa hivi uchaguzi ulifanyika Januari,
Mimi nilifungiwa.
Bana Gigy, mbona sasa hivi
Yaani nilivyofungiwa nilifunga hadi mambo yote ya muziki. Kwa sababu kama umefungiwa hadi kuchora sanaa ni hadi kuchora. Ngikuchora ngikupatia ujue nimefanya sanaa. So I was like I was very very nyuma, I was very very I don't know. Kwa sababu hata ningesema niendelee kufuatilia muziki kwa kipindi kile ulikuwa huwezi kuniingizia chochote, siwezi kulipa chochote, siwezi kuutumikia pia. Kwa nimeona tu jana mbona Fid Q huku unaona Steve vipi kwani? Nikajua tu labda Fid Q anatetea kama unajua wakazi ana zile vitu za kuteteaga haki. So kaiba Fid Q anamtetea Steve, kumbe yeye ndio alikuwa katibu. Umenishtua.
sasa bado yupo sasa hivi kwenye chama cha Hatuna, lakini Steve ameteuliwa kuwa msemaji wa wasanii kwenye nini hapo sasa?
Kwa kuna kupiga kula au? Sijaelewa unatakaje wewe?
Yaani nataka kufahamu wewe speak ulichokiandika kwamba hatimaye haki itapatikana.
Haki kwangu upande wangu najua Steve ni mtu ambaye ninijua before being Gigy Money ambaye nyinyi mnamuona. Unaelewa? Ni mtu ambaye wakati nimefungiwa pia alikuwa na guts na nguvu ya kuandika, jamani, huyu ni mwanamuziki sawa, amekosea lakini muda umepita, ni mama. He was on my side. Mimi siwezi kupinga kuwa kwenye side yake. Ni mtu ambaye alionyesha nguvu. Hata wasanii ambao niliperform nao jukwaa moja na nikafungiwa, hakuna hata mmoja alosemaga jamani Gigy inatosha. Tumuone huruma. But Steve was somewhere else far away. But he saw my tears, he saw my downness.
saa Gigy, kuna baadhi ya watu wanaonekana kumpinga, baadhi ya wasanii kumpinga Steve, wanaona kama ni mtu ambaye hadeserve kuwa pale, kwanza kwa sababu ni mwigizaji, hana taaluma ya muziki na nini na nini. What's your comment on that?
Mimi mwanamuziki, kwa nikiwa mbunge hamtakuja jimboni kwangu.
Mimi ni msanii. Kwa hiyo leo mimi hapa Mama Samia ameona kama Mbeya wananihitaji nyumbani kwetu Kyela, labda mimi naweza kuongea nao. Let me tell you something. Sio shule ile, sio kipaji. It's all about authority. Steve an authority. Unakiona hicho kitu kinachoenda hapo nyuma? It's a Steve. Huyo unamuongelea ndo ameweza kufanya yote tumekutana. So authority. Kuna muda mimi akiniita, let's say Harmonize, namuuliza shilingi ngapi hapo? Show. Diamond shilingi ngapi show? Steve anakuita like a brother. First of all unakuja kuongea na mama. Wewe unamgomeaje rais wako? Wewe unaishi kwenu hapa, nchi ya babako hii. Kwa Steve katumwa na nani? So anytime somebody get the hiyo nini cheo, mheshimuni, kwa sababu sitaki kuamini nyinyi mnajua chokiplay nyuma. Kama mwaka jana tumefanya Batalada, which for me ni kipindi kirefu sana sio serikali sijawahi kuperform. Steve ndio yuko nyuma anajaribu. Mama ni mtu ambaye, rais wetu ni mtu ambaye tuweze kusema majukumu ni mengi. Wewe kuona bendera imekaa ya Tanzania Dubai, usifikiri mama alikuwa amepiga simu. She was there. Stand for the country, bro. So mtu kama Steve kusimama na wanamuziki kuonyesha mna uhitaji. Bwana, cheo hichi nikipewa mimi na watu wangu, kuna watu hawatopata chochote. Oi we.
Sawa.
Yaani Bongo Movie, yaani sijui angepewa cheo cha Bongo Movie, watu wanajua asingepata chochote kwenye muziki. Haujui muziki, lakini anajua kuongea na watu. Atawasikiliza. Mnachokitaka atakipeleka. Yeye ni msemaji, sio muamuaji. Tunajichanganya. Hajaamua yeye pia kuwa pale, kaamuliwa, kawekwa. Kwa hiyo yeye ni msikilizaji, msemaji wetu tunachokitaka. Kwa kama ushaye kumpata akakupinga, ndo hapo tuambie WhatsApp. Lakini jamani, nani kampata? Nani kaona majukumu yake? Tusiwe wakali wa kujudge picha. Steve anaweza. Na tumemwona kwenye nyanja nyingi bwana, kwa nafasi zilizopambana tu unaweza.
Sawa, Gigy. Jana kupitia peji ya Kusa aliongea kama unavyozungumza wewe. Ni mmoja kati ya mtu ambaye alitoa big shout out akasema Steve ni mtu ambaye atakuwa anafuata muongozo, sio mtu ambaye anakuwa na Asa Nay ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuja kwanza akaabuse ile issue, yani yeye ni mmoja kati ya wasanii wanaopinga.
Ndio hivyo ndo muongozo wetu. Hawa wanajuana, naye mtu mzima, Steve mtu mzima. Ukienda kiumri huko usikute wanagongana age. Wameshakoseana huko, washapishanaga labda washabadilishana. Wanawake wenyewe ni hawa kina sisi. Kwa mtu anakuwa na grudge zake personal, lakini tukirudi kwenye haki na hii nafasi aliyopewa tuangalie kwanza, tusiwe wa mbele kumkashifu au kumuondoa mtu kwenye nafasi fulani. Sababu msichokijua mumkashifu Steve. Kwa mama ndo mnamwambia hajui alichokifanya. Anajua. Ameona nampata kila saa kwa ajili ya wasanii nani. Ndio maana akamwambia basi wewe ndio uwe msemaji wao bana we.
Okay, speaking of that, wiki iliyopita tulishuhudia Diamond akifanya listening party ya EP yake inaitwa First of All.
Hiyo.
Nataka tuanzie ule usiku wa kuisikiliza First of All kwanza. Ulipata nafasi ya kupiga picha ama ulipiga picha na Sho Madjozi? Watu wanategemea maybe kuna collab inakuja kati ya Gigy na Sho Madjozi, cause watu wanatamani kukuona kwenye collab unakaeje. Tushakuzoea peke yako peke yako sana na ukiwashirikisha watu, lakini this time wanataka kukuona maybe ukitoka nje mipaka ya Tanzania. Wewe na Sho Madjozi baada ya ile picha, nini kiliendelea kati yenu?
Actually kumuita Sho Madjozi sijazoea, namuitaga Maya. Mimi na Maya tunaongeaga sana kuhusu lakini ni watu ambao tume vibe sana. Most of times tunakutana kwenye ma vibes. Namsupport, ananipenda. The first time she came to me like, are you Gigy and all that? I like the vibe. So I hope one day can happen. Lakini siwezi kusema kimbele mbele, ya itatokea tu, ya lazima. Ana management na management. Isipokubaliana hiyo tabaki urafiki tuna, inawezekana tukaendelea tukua washikaji.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.